Ikiwa imebaki kama mwezi mmoja kabla ya watani wa jadi nchini Simba na Yanga kuvaana kwenye mechi yao ya kwanza ya Ligi Kuu Bara msimu huu itakayopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Disemba 11. Hata hivyo, wakati mechi hiyo ikiwa jirani, Yanga inaonekana kuizidi ujanja klabu ya Simba katika maeneo mawili ambayo pengine watani wao wasingependa iwe hivyo kabla mchezo huo utakaokuwa ni mchezo wa 107 kwa timu hizo kukutana ndani ya Ligi Kuu Bara tangu mwaka 1965. Eneo la kwanza ni kutanguliwa kwao kwa utofauti wa pointi 4 baada ya michezo mitano ya kwanza. Hata hivyo, timu hizo mbili zitapata ushindi katika michezo ya ligi hiyo iliyobaki kabla ya kukutana. Maana yake itaingia uwanjani Disemba 11 ikiwa haina presha kubwa, kwani matokeo yoyote itakayopata yataifanya iendelee kubaki kileleni. Lakini ukiweka kando hilo, klabu ya Yanga itaingia katika mechi hiyo ikiwa imepata muda mrefu na wa kutosha kujiandaa nao kulinganisha na timu ya Simba wanaokabiliwa na ratiba ngumu kutokana na ushiriki wake katika Kombe la Shirikisho Afrika. Yanga itapata muda wa takribani siku 10 kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya Simba, kwani itacheza mechi yake ya mwisho kabla ya kuwavaa watani wao dhidi ya Mbeya Novemba 30. Wakati hali hiyo ikiwa hivyo kwa Yanga, Simba wenyewe itakuwa na siku 5 tu za maandalizi zinazoweza kupunguza zaidi ikiwa watakumbana na changamoto ya usafiri, kwani wenyewe watacheza mchezo wao wa mwisho kabla ya kuivaa Yanga Disemba 5 ugenini huko Zambia, utakaokuwa ya awali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows. Changamoto hiyo ya muda mfupi wa maandalizi kuelekea mechi ya watani wa jadi iliwakumba Yanga Septemba 19, kwani Septemba hiyo walikuwa na mchezo wa marudiano ugenini wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Siku 6 baadaye walikuwa na mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba iliyokuwa na muda mrefu wa kujiandaa kutokana na kutoanzia hatua ya awali, lakini hata hivyo aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mbali na muda mrefu wa maandalizi, Yanga pia ina faida nyingine ya wachezaji wake kupumzika vya kutosha, kwani itacheza mechi 2 tu za ligi kabla ya kuivaa Simba na watakuwa na wastani wa kupumzika kwa siku 10 kutoka mchezo mmoja hadi mwingine. Novemba 20 wataivaa Namungo na baada ya hapo itakuwa siku 10 kabla ya kucheza na Mbeya Kwanza Novemba 30 kabla ya kuvaana na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Ingawa vijana hao wa Jangwani mechi zao zote zijazo ikiwemo ya Simba watacheza wakiwa ugenini, tofauti na watani wao wenye mseto tofauti. Wachezaji wa Simba wenyewe watalazimika kucheza idadi ya mechi 4 za ligi na kombe la shirikisho zitakazowafanya wawe na siku chache za kupumzika kutokana na mechi moja hadi mechi nyingine. Novemba 19 Simba itakuwa Mwanza kuvana na Ruvu Shooting, kisha itarejea Dar es Salaam kuikabili Red Arrows Novemba 28. Baada ya hapo siku 4 baadaye itakabiliana na Geita Gold Disemba mosi na itasafiri hadi Zambia kwa mechi ya marudiano na Red Arrows Disemba 5, ndipo itasalia na kibarua cha kuivaa Yanga mbele yake. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram at Celeb Africa TV.